Miaka 6-7 nyuma msanii anaitwa Alikiba alikuwa anavaa pete ya blue, akaja kijani, lakini this time for the long time, at least hata miaka 3 miaka 4 tunaona akivaa pete ya kitu cha wanaita blue bahari au feruz, right? Tuseme hili ni nyota, hili ni pete ambayo inampa nguvu, that's why ameendelea ku maintain katika game, japokuwa mwenyewe akiulizwa anasema ni urembo tu.
Hilo swali analiweza kulijibu Kiba.
Kwa elimu yako sasa.
Siwezi kulijibu.
Lakini kuna namna kwenye hii pete
Amesema kavaa pete ya nini?
ya urembo, lakini Feruz ile blue bahari.
Yenyewe na pete gani? Feruzi. Na yeye jina lake ni nani?
Alikiba.
Ina siri. Inayo siri. Mdodoseni tu atawaambia. Ndio kweli. Ndio kweli. Feruzi ni moja ya kito au vito vya thamani na vina siri kubwa. Vina communication baina ya mtu na viumbe wasioonekana ambao wanaweza kukupa thamani na heshima. Lakini siwezi kwenda deep. Yeye ndo anaweza kulieleza zaidi. Sijui kaipata wapi, kaipataje sijui.
Sawa bana, vizuri, mambo ya nyota na elimu haya. Sawa. Mnara aliojenga Nabii Suleiman ndo tunaita pyramid za sasa hivi.
Kwanza sikumbuki kama Suleimani amejenga mnara.
Ni nini alijenga?
Alijenga hekalu.
Ndo pyramids.
Hapana. Pyramids ni nyumba alizokuwa akijenga walikuwa wakijenga wa Misri. Piramidi zinapatikana nchi nyingi, lakini sana zinapatikana Misri. Kwa hiyo piramidi ni kitu kingine, hekalu la Suleimani ni kitu kingine. Labda unazungumzia mnara wa Babeli. Labda uwe unazungumzia mnara wa Babeli ambao umejengwa Iraki katika mji wa Babeloni. Mnara uliojengwa na Nimrodi anayetajwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa kwanza na kuendelea. Sasa sijui unakusudia kipi?
Kuna mtu aliniuliza nikuulize swali. Sasa hapa najaribu kusoma comments za watu ambazo walitazama interview, though ziko nyingi sana, ila najaribu kutafuta moja. Kuna mmoja alisema homework kwako wewe na ufanye homework yako properly. Anasema pyramids zilijengwa na nani?
Wa Misri.
Alojenga ni nani? Jina lake.
Nani?
Alozijenga hizo pyramids kama vile
Kwa utawala wa nani, sio? Uongozi wa nani, sio? Farao. Zama za Farao piramidi.
Farao huyu anaitwa nani?
Kuna majina tofauti tofauti. Unajua mafarao wametajwa kama jina la nini niite? Jina la ukoo. Farao ni jina la ukoo. Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Na piramidi zimejengwa wakati wa Farao, sikumbuki hasa ni huyu wa Musa au yule wa Yusuf, lakini nadhani nahitaji kulifanyia research, nisitoe majibu ambayo sio ya uhakika. Ila naamini imejengwa chini ya utawala wa Farao, na nadhani wa Farao hao wawili mmoja wao, lakini nitajaribu kuyafanyia kazi ili nitoe majibu ya kina. Sasa nisije nikasema fulani wakati sikumbuki vizuri. Ndio.
Okay, sawa. Kuna mtu akasema Dr. Sulle, wapi Muislamu karuhusiwa kuishi na jini ama kuongozana na jini?
Kwanza hakuna binadamu haishi na jini, hayupo.
Anasema wapi Uislamu umesema hivi?
Yaani hiyo ni nature ya maumbile. Kila mwanadamu katika maisha yake ana jini pembeni yake, kwa sababu kwa idadi ya viumbe binadamu na majini duniani, majini wanatuzidi binadamu mara 10 zaidi kwa wingi. Kwa hiyo kila unapotembea majini wapo. Humu ardhini tunatembea tena, tulichokosana tu wao hatuwaoni, wao wanatuona sisi. Sasa unaposema wapi unaruhusiwa kutembea naye, unatembea naye si wanaishi hapa duniani? Wapo, utakutana nao tu, mnapishana, mnatembea hivi. Labda swali lingekuja hivi kwamba ushahidi gani unaruhusu mwanadamu kushirikiana na jini? Kama swali hili atauliza Muislamu, majibu yake yako katika Qur'ani sura ya 72 aya ya kwanza.
Mwenyezi Mungu amewaumba majini akawaleta duniani, na majini wanaishi kama binadamu, wanafuata miongozo ya Mwenyezi Mungu ya vitabu ambavyo Mungu kaviteremsha kwa manabii au mitume katika watu wanamume au mitume katika majini wanamume. Kama atakuwa ni Mkristo, basi kwenye Nyakati wa Pili, Nabii Suleimani alipojenga hekalu lake miaka 930 baada ya kuzaliwa Yesu, ukweli unabaki kwamba sasa ukisoma katika Biblia, Nabii Suleimani, hekalu la Suleimani, nyumba takatifu ya Mungu iliyopo Yerusalemu, walijenga watu na majini, na walijenga majini na watu kwa chini ya amri ya Nabii Suleimani. Kwa hiyo swala la hilo sio shida. Lakini habari ya mapepo, Yohana 6:70, wanafunzi wa Yesu waliporudi kwa furaha walimwambia Bwana Yesu, hata mapepo wanatutii kwa jina lako. Manake wanafunzi wa Yesu pia walikaa na mapepo, waliwafundisha neno na wakatii. Kwa maana hiyo jini na binadamu wana mahusiano ya kiasili ya kimaumbile ya kuitawala dunia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni maandiko. Na hata ukisoma katika ile 16 yo Mathayo, kama sio Yohana, Bwana Yesu anasema sikuwachagua nyinyi 12 na mmoja wenu ni shetani. Kwa hiyo ni kawaida, lakini ukisoma 6:20 Yohana pia Mathayo amini, Bwana Yesu anamwambia Petro, Petro rudi nyuma yangu, shetani ukikwazo kwangu, kwa sababu ya wazi ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa hiyo mwanadamu anaweza kuwa karibu na jini, ima akamelekeza kufanya mema au akamwelekeza kufanya mabaya. Hayo ni maumbile. Lakini jingine, kwani leo watu si wanaenda kuombewa makanisani na misikitini? Wanasomewa na mapepo, wanapanda katika mwili wa mtu na mtu anazungumza maneno na akitoka pale huwezi kujua kama ukimuuliza yeye mwenyewe akumbuki, anayesema pale ni pepo. Sasa hii inahitaji ushahidi kweli, wakati wanaona makanisani na misikitini watu wanakaa na mapepo wanazungumza nao. Sijui analenga nini, labda muulizaji uwezo wake wa kufahamu juu ya jini ni mdogo, ndio maana anapata shida. Inawezekana hata yeye aliyeuliza hili swali anaye jini, ila hajui tu yuko katika mazingira gani na anamuendeshaje. Ndio
Sawa. Kuna mmoja anasema kwamba binadamu amepewa nguvu kuliko jini kwa sababu jini amelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyeelewa, na binadamu amepewa mali kuliko jini. Inakuwaje binadamu anamwomba mali jini? Ni maswali ya wanazengo sasa.
nataka niajibu. Kwanza, sio kweli kwamba jini kalaaniwa. Sio kila jini kalaaniwa.
Na kwa nini kwa ulise
Natoa majibu. Sio kila jini kalaaniwa. Aliyelaaniwa ni jini anaitwa Ibilisi, Azazil. Yule Ibilisi mkuu ambaye anatajwa katika kitabu cha Biblia pia kitabu cha Yohana sura ya 13 aya nambari 1, Ufunuo wa Yohana 13:1. Huyo ndo jini mkuu anaitwa Ibilisi, shetani mkuu wa majini. Yule ndo kalaaniwa, na alilaaniwa baada ya kuleta kibri na kuleta mabishano mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa mbinguni, baada ya kumkosea Mwenyezi Mungu. Majini wengine ni wacha Mungu wapo, ila majini wameumbwa, kuna wanaomuasi Mungu na kuna wanaomtii Mungu. Wanaomuasi Mungu hawa ndio wamelaaniwa. Wanaomtii Mungu hawa wana baraka za Mungu. Tusiwatie majini wote motoni kama hatuna elimu, tujifunze. Kwa swala la kusema majini wamelaaniwa, huo ni uongo, sio wote wako wema. 6:70 Yohana, wanafunzi wa Yesu anasema hata mapepo anatutii kwa jina lako. Mapepo waliomtii Mungu kwa jina la Yesu wataenda motoni? Haiwezekani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, eti mwanadamu kapewa mali nyingi kuliko jini, huo sio kweli. Utajiri mkubwa wanao majini, kwa sababu wingi wa mali zinaishi katika manyumba za majini. Wingi wa mali, yani mali zote, hazina ya mali ya dunia ndiyo nyumba husika za majini. Mfano, kwenye mapango ya mawe, kwenye miamba, majini wanaishi kwenye miamba. Kuna madini unaweza kuchimba nje ya mwamba? Haiwezekani. Maanake anapoishi jini ndio ilipo mali. Na ndio maana wanaochimba madini wengi, lakini wanaofaidika na madini ni wachache. Kwa sababu sio kila mtu anaweza kupata ridhaa ya jini akachimba mawe akapata. Lakini madini yanaishi chini ya bahari. Kuna lulu na marijani, ni moja ya madini za thamani sana, ziko chini ya bahari ambako mtu hawezi kwenda kuishi hata kwa bahati mbaya. Hata baadhi ya vyombo vilivyotengenezwa na wanadamu haviwezi kufika kirahisi, na kikifika kitapotea.
Kule ndio zinakopatikana lulu na marijani, ni madini za thamani, lakini ndio makazi ya majini. Lakini pia kwenye misitu mikubwa, kuna misitu hata mwanadamu kwenda pia hata akiwa na helikopta hawezi kushuka kwa namna ile msitu ulivyoshona. Hayo ndio makazi ya majini. Sasa majini wanamiliki karibu mali zote, ndio maana dhahabu iko chini, fedha iko chini, shaba iko chini, cristobel iko chini, green garnet iko chini, diamond iko chini. Na chini ndio makazi ya viumbe hao wakubwa, majini wanaoishi chini. Majini hawaishi juu, wachache sana wanaoishi angani, wengi wanaishi chini. Kwa hiyo ukisema jini eti maskini na binadamu ni matajiri, tunaenda kuomba mali kwa jini, sio kweli. Alichomiliki mwanadamu duniani katika utajiri, hata nusu ya mali wanazomiliki majini katika hazina zao hatujafika. Na ndio maana wanadamu matajiri ni wachache sana. Na ndio maana leo ukiangalia kuna watu wanasema kuna utajiri wa Freemason. Nafikiri ushawahi kusikia hilo neno. Majini tu wanawatumia, isipokuwa ni majini wachafu ambao wanataka ndagu chafu. Unakwenda unaambiwa wewe usioe, sharti lako wewe mali utapewa kwa biashara unayofanya, lakini wewe marufuku kuoa. Utakuwa unatambulisha wachumba tu kila siku. Kila siku unatambulisha wachumba, uoi. Inafika mahali unaambiwa wewe sharti lako uue. Basi mwisho wa siku unasikia tu mtu kafiwa na mtu wake wa karibu, maisha yake yako hivyo. Na ndio maana matajiri wengi wakubwa wenye maisha mazuri na wafanyabiashara wengi wakubwa wenye maisha mazuri wanaishi kwa masharti. Ukiangalia, mimi niliwahi kuwa Mererani pale. Kuna sio Mererani, I'm sorry, hapa Kahama. Kuna matajiri pale havai kiatu, anavaa kanda mbili. Trilioni za hela anazo, lakini anatembea na kanda mbili. Hana kiatu zaidi ya kanda mbili. Slippers hizi kanda mbili za 1200 ndo kiatu chake. Wako watu matajiri lakini wanalalia ngozi tu. Yaani maisha yake ni ngozi tu. Haruhusiwi kulala kwenye kitanda. Anatembelea kila kitu lakini usiku ukifika analala kwenye ngozi. Hawa wanatumia majini wachafu, hawa wanatumia majini wabaya, hawa wamepata mali kutoka kwa wajini wasio wema. Sasa niseme tu, mali mwanadamu hawezi kumzidi jini kwa utajiri. Majini wana utajiri mwingi kuliko sisi binadamu. Na binadamu wachache waliopata fursa ya connection za majini ndio wametajirika na ndio wana uwezo mkubwa. Sasa akiwa mwema, sadaka zako, maisha yako na matoleo yako yatakuwa ya wema. Ndio maana kuna watu leo ni tajiri hana ndagu. Anaweza kuwa si Muislamu lakini hana ndagu. Ana vitu ambavyo anajitolea kwa maskini. Mimi natoaga mfano, mimi napendaga kutoa mfano hata kwa mtu ambaye si Muislamu. Reginald Mengi marehemu, yeye alikuwa ni Mkristo. Lakini katika nchi hii ukiangalia hakuna tajiri alikuwa anatoa kwa maskini kuliko Mengi. Kwa sababu yeye alikuwa mara anakula na viwete, mara anakula na vilema, mara anasaidia jamii, mara anafanya hivi. Alipata mali lakini mali yake alikuwa anatakiwa kuitolea sadaka kwenye mambo mazuri, katika vitu vya halali. Kwa utajiri huo upo. Na wako watu wanaua ndugu zao. Mtu ana mabasi kila mwaka linaua watu 10, 20, ndio maisha yanaenda. Sasa hiyo ipo. Ndio.
Nipe njia ya mtu kuwa tajiri. Kwa sababu miongoni mwa swali ambalo watu wameniuliza, nataka kuwa tajiri, nifanyaje? Kwani hayo majini gani mabana mimi niyaombe niwe tajiri?
Kwanza nimelazimika kucheka. Yaani kirahisi tu hivyo. Yaani unaenda benki unataka mkopo wa milioni 200, huna dhamana hata ya 100,000. Inawezekana kweli?
Watu wanataka njia kwa matajiri, wanataka hayo majini, watajiri hata kwa majini.
Nakubali, na mimi nakuuliza wewe sasa mtangazaji. Kwani kila unaloomba lazima upewe au ukubaliwe?
Hapana.
Unapewa masharti. Nauliza swali sasa. Unaweza kuomba benki mkopo wa milioni 200 na huna dhamana ya 600,000? Kwa nini?
Watu waamini kwamba unaweza kupusha.
Yaani jibu zuri, huwezi kupata mkopo mpaka ufuate masharti. Sasa huwezi kuambiwa tu tajiri ukapewa. Na sio kila anayezungumza uwepo wa majini, marohani na kusaidia utajiri na mafanikio anayesema anaweza. Sio kila anayesema anaweza. Sharti la kwanza la mtu kuwa anaweza, yule msemaji mwenyewe kwanza awe na uwezo. Hilo ndo sharti la kwanza. Sababu huwezi kuambia watu unatoa utajiri wewe mwenyewe unalala kibanda cha ngozi au kimewekwa makuti ukuta wa udongo, Mungu usiniue. Yaani unalala unaogopa dhoruba ikitokea tu ukuta umekuangukia umekufa. Huyo ni tapeli, atafuta hela ya kula.
Ni kama wale wajinga wanaodanganyana eti lete ngozi ya albino, lete mfupa albino utakuwa tajiri. Ye mwenyewe yuko mapolini huko Shinyanga na kibanda kina kunguni mpaka kwenye kope. Huo uongo. Jini wa utajiri au viumbe wa kukupa wewe utajiri, ni lazima huyo mfanyaji kwanza awe na connection na ajue masharti, na mtu wa kwanza kufaidika awe mwenyewe. Inawezekanaje wewe kocha wa mpira wakati wewe hujui kucheza? Si uongo huo? Yaani unaweza kufundisha mpira na wewe hujui mpira wenyewe?
Watu wanasomea ukocha.
Ukisoma manake una elimu. Manake una nini? Una elimu. Unaweza kufundisha usicho na elimu nacho?
Hapana.
Sasa haiwezekani. Wafundishe watu kupiga danadana mwenyewe hata uwezi kweli? Haiwezekani hivyo vitu bwana. Kwa hiyo mimi niseme tu, marohani wapo, wazuri wapo, wabaya wapo, na wapo wanaotoa wazuri na wabaya kusaidia watu katika kupata hayo maisha yao kadiri ilivyo. Lakini siwezi kusema hapa ni njia gani hasa unaweza ukatumia majini kupata kipato. Hilo ni gumu kidogo.
Hata njia moja kwa uchache ili vijana wajue kwamba hakuna pesa za dezo dezo.
Ngumu.
Tunaona vitabu ambavyo vimeandikwa vinauzwa Kariakoo, sehemu mbalimbali, namna kumuita jini fulani akupe hela, namna kumuita jini. Kuna jini moja inaitwa Ocean, sijui Ocean, sijui Onish, I don't know anaitwa jina gani yule jini. Panga mishumaa 7 kwenye duara, ita Ocean, Ocean, sijui Ocean, Ocean mara 73, atakuja kwenye sura ya kukutisha, muombe chochote. Atakuja, sijui kuna jini nguruwe la kumpiga adui, kwa wale ni waongo.
Huyo aliyeandika kitabu maisha yake ushayachunguza?
Mara nyingi maisha ni ya walala hoi kama sisi.
Sasa kumbe unawezaje kuwa unajua njia usianze kuitumia mwenyewe kufaidisha, alafu unafundisha watu wengine? Ndio nimesema karne ya sasa matapeli ni wengi. Yaani mtu kukuhakikishia kwa vitendo kuwa anaweza, kwa maneno kuwa anaweza ni rahisi zaidi kuliko kukuthibitishia kwa vitendo. Na siku zote unapotaka kufanya jambo vitendo anza mwenyewe. Yaani unapotaka kumhakikishia mtu kwamba hicho kitu unakiweza, kwanza wewe mwenyewe uwe na sura ya kuonekana na hicho kitu. Kwa stori zinazoletwa kwa watu kwamba ukienda kusoma kitabu sijui ukitaja jina mara 73 jini anakuja na kuata. Kwa nini usianze wewe mwenyewe ukawa tajiri? Mbona mwenyewe unasagalami unatembelea daladala? Yaani wewe mwenyewe watoto wako wanasoma Santa Kayumba, alafu unawaambia watu nataka kuwapa mabilioni ya pesa. Huo mtapeli. Wewe unatafuta hela ya kula mtandaoni. Sasa kutafuta hela ya kula ni hoja nyingine. Na wajanja wapo, alafu wajinga hawaishi.
Okay.
Yaani wajanja wapo, alafu wajinga hawaishi.
Wajinga ndo wali wao.
Yaani kila kukicha wanazaliwa wapya.
Okay. Kwa mantiki hiyo nikimwona Dr. Sulle anaendesha gari ya milioni 400, ofisi yake kali, ndo nyumba ya msanii, pengine angekuwa anapiga nao picha na alingana nao mtandaoni. Lakini Dr. Sulle amestay too humble. Kama ofisi ni kali, tunapiga mahesabu nyumba anaoishi Dr. Sulle itakuwa ni mara tatu ya hii ama mara nyingi. Kwa maana kwa utajiri uliokuwa nao wewe, fedha uliokuwa nao wewe, ina maana una uwezo wa kumpa mtu utajiri.
Mimi sina uwezo wa kumpa mtu tajiri, mwenye uwezo ni Mwenyezi Mungu.
Sawa, kupitia elimu uliokuwa nayo, let's say unaweza kumpa mtu utajiri.
Inshallah biidhnillah. Kama mimi nimepata riziki na Mungu amenifungulia, kwa nini nisimsaidie kupata na yeye hapo alipo? Anaweza.
So ukija kwa Dr. Sulle unaweza kupata utajiri.
Akipenda Mwenyezi Mungu. Tutangulize hilo kwanza. Kwa sababu sio lazima, Mungu anaweza kupanga upate au usipate. Lakini mimi naamini njia sahihi za kumsaidia mtu ili kutoka kwenye ugumu wa maisha na kustay maisha mazuri. Naamini uwezo huo Mungu kanipa. Ila siwezi kusema nitampa mtu utajiri. Mimi sina utajiri, utajiri anaotoa Mungu. Ila ninazo njia za kukusaidia ili zikupe mafanikio katika maisha yako. Hizo njia zipo na nimewasaidia wengi, na ndio maana leo niko hapa. Kwa sababu hizi sio kwamba ziko mahali tu zinakuja na ziokota. Ziko njia na mimi nimefanya watu wakafanikiwa. Huyu kaleta shukurani hii, huyu kaleta shukurani hii, huyu kaleta shukurani hii. Kama ulivyosema tuna jengo zuri hapa la ghorofa moja liko katikati ya mji, ni ofisi. Na hujawahi kuona hata siku moja mimi nimepiga picha au nimewambia mimi nina mjengo mmoja mkubwa sana wa ofisi, hakuna. Sifanyagi kwanza hivyo.
Always uko humble.
Yaani mimi kitu pekee watu wanakionaga kwangu ni gari yangu tu. Lakini nyumba gani mimi naishi watu hawajui. Sina sababu kwanza ya kuonesha. Na gari ipo kwa sababu naonekana nayo mtaani, na kwa sababu mtu ni rahisi kujua kwamba sio mbona naendesha gari ya thamani. Alafu gari yangu imekuwa kama vile kitu cha tofauti kwa sababu gari yangu mimi na namba za nje ya nchi. Na ina mwaka na sasa gari yangu ina namba za nje ya nchi. Kwa hiyo imeshakuwa gari maarufu.
Hata nikiwa mtaani huko mimi nikipita, polisi wakiniona, trafiki wakinipiga mkono, wakiiona tu kwa sababu wanaona mtandaoni ya Dr. Sulle huyo anapita. Kwa hiyo ni gari imekuwa maarufu. Imefikia mahali hata dereva wangu yuko njiani na gari, naweza kupigiwa simu, tumekuona mahali fulani, sasa huyo dereva wangu mimi wala simo kwenye gari, mimi niko mahali pengine. Kwa hiyo hilo labda ndo limebeba sana hiyo, lakini kiufupi si tamani kuwa nasema kila mara na nini na nini, kwa sababu hasadi pia zipo. Nachotamani ni kuwa encourage vijana na watafutaji asikate tamaa. Sio leo umefeli darasa la 7 ukaishi umefeli maisha. Sio leo umefeli form 4 ukahisi umefeli maisha. Sio leo umefeli katika kijiji chenu hukuwa sawa ukahisi umefeli maisha. Ziko njia nyingine ukizitumia Mwenyezi Mungu anaweza kujalia ukatoboa na maisha yakawa mazuri. Mimi sikusoma, sina degree, lakini bado naamini naishi maisha mazuri. Kwa hiyo bado Mwenyezi Mungu anaweza kukupigania ukasimama vizuri ikiwa utamtegemea yeye. Man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa dhati, basi Mungu anamtosha na atampa kile anachokikusudia.
Ni kweli kuna watu wanawaroga wapenzi zao, wanawafunga ili wanawake watulie, na inasemekana ukimfunga mwanamke au mwanaume wako inabidi urenew kifungo ambacho umekifunga. Una elimu hii? Na ni kweli kuna baadhi ya watu wanafanya hivyo, watu wapenzi wao, ili kutembelea nyota zao,
Maswali mawili ya sasa, tuanze moja moja. Lipi unataka tuanze?
ambalo kwa kweli ni jepesi.
Yote naweza kuyajibu, lakini nataka kujua lipi la kwanza unataka tulijibu. Yaani niulize muulizaji asikie.
Kumfunga mwanamke, je, ni kweli?
Ndio, sio mwana, hata mfanyakazi unaweza kumfunga. Hata mume unaweza kumfunga. Hata mke unaweza kumfunga.
Na unafanya kazi hiyo?
Hapana, mimi sina taaluma hiyo. Kumfunga mwanamke kumwambia usitoke? Ah, hiyo sina, sijasomea. Sijasomea. Hiyo sina taaluma ya kufunga watu, sina taaluma hiyo. Ila na uwezo wa kumsaidia mtu kumrejesha katika ndoa yake ikiwa ndoa yake imepata misukosuko, au kumrejesha katika mahusiano yake ikiwa mahusiano yake yamepata misukosuko.